Ningependa kuchukua tu nafasi hii kwanza kuwakaribisha wana Hanang' kwenye benki ya ushirika. Yes, hatuna tawi hapa kwa sasa, lakini huduma zetu bado zinaweza kupatikana. Tuna kitu kinaitwa Kopesa ambao mtu anaweza akapata huduma zote za kibenki kwenye kiganja cha simu. Lakini tuna huduma inayoitwa Coopnet ambayo mtu anaweza akatumia tu mtandao wa internet na akaweza kupata huduma zetu. Lakini kama haitoshi, jana tumetoa mabango la uwakala hapo chini hapo. Kwa tuna wakala hapa ambaye na Peace House? Ni Peace House? Kwa hiyo Mwamko ni wakala wa Coop Bank sasa hivi. Kwa hiyo huduma zote za benki unaweza kuzipata kwenye hiki chama cha ushirika, huduma za Coop Bank. Kwa hiyo lakini pia niwakaribishe wadau wengine ambao wanafanya shughuli kama za JKT. Tuko tayari kufanya na kazi na watu wote ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache niseme tu mkuu wa wilaya na mgeni rasmi wetu, sisi lengo letu by 2030 tuweze kufikia at least familia milioni 10 kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kibenki na wanapata huduma zetu.
Swala la benki yenu ni muhimu sana wilaya Hanang', kwa sababu mapato ambayo tunayapata sisi kama halmashauri kwenye wilaya yetu ya Hanang' yanategemea wakulima hawa ambao mnawaona. Kwa hiyo nimemsikia hapa mwenyekiti akisema kwamba Peace House pale ndo benki. Sasa na mimi kwa sababu sijafika siwezi kuisema kwamba na mimi nadhibitisha benki hiyo kama ipo na itaweza kusaidia wananchi. Ni kuahidi mimi na pamoja na kuu yangu tutaenda kuona na kujiridhisha kama eneo hili linafaa kuwa benki na sehemu kweli ya kutolea huduma, na kama kutakuwa na mapungufu basi sisi tukuahidi kwamba tutaboresha eneo hilo na kuhakikisha kwamba linakuwa salama ili sasa itumike kama benki kama mabenki mengine ambayo yanatoa huduma za kifedha. Lakini Oscar, mimi nikualike ofisini kwangu rasmi uje tuzungumze ili sasa matrekta haya 600 na pointi yaweze kuwafikia wananchi wa wilaya ya Hanang', kwa sababu wengi ni wakulima na sipati shida mimi kama mkuu wa wilaya kuhamasisha. Kwa hiyo utakapokuja basi kwenye mikutano yangu na mimi nitaanza kuitangaza benki ya ushirika ili waje moja kwa moja, kwa sababu ni benki yetu sisi ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais pale Dodoma, basi iweze kumsaidia kweli mwananchi yule wa kawaida kabisa, ili tunapoenda kwenye kilimo chetu basi mwananchi wa kawaida aweze kupata kilimo kile cha tija, kwa maana tunaita kilimo biashara. Leo tumewaona Suma JKT wanakabidhi matrekta matano. Niwashukuru sana viongozi wangu, nimeona waajiri wa serikali wako hapa, afisa mtendaji wangu hongera sana, tumpigeni makofi mengi sana. Hao watendaji wako 33. Lakini je, wangapi wana uhitaji wa matrekta hayo? Lakini mwenyekiti pia wa AMCOS wa Mwamka, mimi nikushukuru. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo umehamasisha wananchi na walivyoweza kujiunga na AMCOS yenu, kwa maana Mwamka AMCOS. Mimi niwashukuruni sana. Lakini bado wanachama mliokuwa nao ni wachache sana. Wilaya ya Hanang' ina zaidi ya wananchi 300,000 ukiwatoa wale watoto tuseme kama 200,000 na kitu. Sasa je, wananchi hawa nyinyi, wewe kama mwenyekiti unawafikiaje? Kwa hiyo pia kuna umuhimu wa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ili sasa tupange mipango mikakati ya kuwafikia wakulima wote kwenye kata zetu 23, tukishirikiana na ofisi ya afisa kilimo, kwa maana ofisi ya mkurugenzi, kuhakikisha sasa kila mwananchi wa wilaya ya Hanang' kwanza anatambua ili swala la benki ya ushirika. Benki ya ushirika ni nini na kazi yake wilaya ya Hanang' ni nini na kwa nini mama alizindua, faida yake ni nini? Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini leo tukiwa, kwa sababu hapa tuko wachache na wengi wapo kwenye kilimo, tukisema tu tuizindue na mimi nikaondoka nikaendelea na majukumu mengine, wataona tu ni kama vile ni swala la kawaida. Lakini waambie ndugu zangu wa Hanang', swala la benki ya ushirika lina faida kubwa sana, na mimi naamini Mungu atanijalia nitapita kila kata kuieleza faida ya benki ya ushirika. Na siku hiyo Oscar, nadhani utaweza kuniwakilisha, ukanipa hata mwakilishi Ili aweze kuja kutoa elimu kwa wananchi hao. Wananchi hao wa Hanang' mimi binafsi nawapenda sana. Nafarijika sana kufanya nao kazi kwa sababu kwanza wanapenda kazi, lakini pili wanajituma sana kwenye kilimo. Kwa hiyo sisi kama serikali tukawasaidia kupata vitendea kazi kama hizi trekta na kadhalika, kiukweli Hanang' inaweza ikaongoza kitaifa pamoja wenzetu Sumbawanga kwa mahindi hawatuwezi, lakini Hanang' ina maeneo ambayo ni mazuri na wananchi wake wanafanya kazi nzuri sana kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo sasa tunawafikiaje? Ni mimi na wewe Oscar na mwenyekiti kwenda sasa kutangaza benki yetu hii ya ushirika kwa ajili tu ya wakulima.
Ndugu mgeni rasmi, chama chetu hiki ni chama ambacho kina wanachama wanaotoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya nzima ya Hanang'. Hiki ni chama tofauti na vyama vingine vyote. Vyama vingine maeneo wanatengeneza maeneo kwenye magrupu ya kata na vijiji, lakini sisi tuna wanachama wilaya nzima, kila kata, kila kijiji. Kwa hiyo miundombinu yetu ni tofauti kidogo. Hawa wanachama wetu ni wanachama wenye kiu kubwa ya kupata matrekta, ni wanachama ambao wanatamani kulima. Kwa hiyo tusiwe na hofu, tukaze mwendo na kufunga mkanda. Ndugu mgeni rasmi, niwaambie tu watu walioko hapa pia, kama ambavyo amesema mtangulizi wangu, tutaanza kutoa huduma zingine nje ya matrekta. Tayari tuna ofisi ushirika, tumeshika nao mkono, tunaanza kutoa huduma za kifedha, huduma za mikopo kwenye kilimo, sio trekta peke yake. Tutakuwa na huduma za mikopo, pembejeo, lakini kwa kutumia benki yetu ya ushirika. Tunategemea kwa kutumia benki hii sasa, benki ya ushirika, tunapanua wigo wa shughuli za chama. Tutahakikisha chama hiki kwa kutumia benki ya ushirika itanunua mazao ya wakulima, itawasapoti wakulima kwenye manunuzi kwa kiwango ambacho ushirika utapanuka na utakuwa na nguvu.
Hatimaye mwaka 2025 umepita na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.